Yes, ikiwa ligi kuu soka Tanzania bara imesimama kupisha michuano ya timu za taifa, kikosi cha klabu ya soka ya Simba bado kinaendelea kutrain na kuendelea na maandalizi kuelekea katika mechi zake za msimu huu, lakini pia kuna taarifa za wachezaji ambao walipata injury kwenye michezo mitatu ya awali ambayo klabu ya soka ya Simba imecheza, ukianzia mchezo wa ngao ya hisani, lakini pia michezo miwili iliyofuata ya ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa orodha ya wachezaji wa Simba na recovery zao, jinsi ambavyo wanapona na kurejea kwenye majeraha iko namna hii. Ukitizama waliopata injury kwanza ni Sadio Kanoute pamoja na Joash Onyango ambao walipata katika mchezo wa ngao ya hisani dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Alafu Shomari Kapombe alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Biashara United, lakini pia Pape Ousmane alipata majeraha katika mchezo dhidi ya Dodoma, lakini pia Kennedy Wilson Juma naye pia mchezo huo huo dhidi ya Dodoma, pamoja na Tadeo Lwanga ambaye pia alipata majeraha katika mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Sasa ukiangalia katika taarifa ambayo Simba wameitoa kupitia Simba App, wameeleza kwamba Sadio Kanoute tayari amekwisha anza mazoezi na amerejea kikosini kujiunga na wenzake kwa ajili ya mazoezi ambayo yanaendelea kunako klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia kutoka kwenye taarifa za timu za taifa mbalimbali, Shomari Salum Kapombe hajaweza kuripoti kunako timu ya taifa ya Tanzania, na hii ni kutokana na majeraha ambayo yanaweza kumsumbua. Kwa hiyo recovery ya Shomari bado haijawa nzuri na bado hajaweza kurejea uwanjani kwa asilimia zote. Lakini pia kwa upande wa Jonas Gerard Mkude alikuwa na matatizo ya kifamilia, tunafahamu alipata msiba wa kufiwa na mtoto wake, lakini pia hakuweza kushiriki baadhi ya michezo ikiwemo mchezo wa ngao ya hisani mpaka michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara. Na yeye mwenyewe kunako kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilielezwa alitoa udhuru na hajaripoti mpaka hivi sasa kutokana na changamoto hizo ambazo zinaweza kumkabili. Lakini kunako timu ya taifa ya Kenya the Harambee Stars, jina la Joash Onyango bado limo kwenye kikosi katika timu hiyo ya taifa ya Kenya. Kwa ina maana pengine anaendelea kuwasiliana na uongozi wa timu ya taifa ya Kenya ama shirikisho kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza kuripoti, lakini haijatolewa taarifa nyingine ya kwamba Joash ataripoti ama hatoripoti kutokana na jinsi ambavyo amekuwa na changamoto za kupata majeraha katika mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwenye ngao ya hisani. Na kama unakumbuka jeraha ambalo alilipata Joash Onyango alipasuka baada ya kugongana na Chris Kope Mugalu katika harakati za kuwania mpira wa kona. Kwa hiyo jeraha lake sio kwamba la kusema kwamba atakaa nje muda mrefu, hapana, bali ni kuangalia tu uwezo wake wa kurecover na jinsi gani ambavyo jeraha hilo eneo la usoni litakavyokuwa linaendelea. Kwa hiyo kwa upande wa Joash Onyango na yenyewe taarifa ziko hivyo, lakini pia Tadeo Lwanga ambaye ni timu ya taifa ya Uganda na yeye mwenyewe pia the same, kwa sababu alipata injury tunafahamu katika mchezo huo dhidi ya Dodoma, lakini injury yake haikuwa critical, haikuwa kubwa sana ya kuweza kutia wasiwasi kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa Kennedy ama kwa Joash ambayo ilibidi watolewe na kupelekwa hospitali kwa ajili ya kuangaliwa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Tadeo, yeye tulimwona alitoka baada ya kuvamiwa na Salmini Hoza na akaweza kupatiwa ile huduma ya kwanza, na baadaye tulimuona akiwa vizuri kwenye bench na hakuwa na maumivu hayo kiasi hicho. Kwa hiyo ye mwenyewe pia taarifa za madaktari zitaeleza kwamba huenda akaripoti katika timu ya taifa ya Uganda kwa sababu jina lake bado lipo kwenye orodha ya wachezaji ambao wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Uganda, Uganda Cranes. Kwa hiyo pia issue ya Tadeo Lwanga iko hivyo, tunasubiria ripoti kutoka katika timu za taifa huko kama watajumuishwa kutokana na jinsi ambavyo taarifa zao zipo ama wataachwa kutokana na injuries ambazo wamekuwa wamezipata kunako klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Pape Ousmane Sakho pamoja na Kennedy Wilson bado taarifa zao pia na zenyewe hazijatoka, lakini kwa upande wa Simba kwenye Simba hapo wameandika Pape Ousmane Sakho bado hajarejea, kwa hiyo anaendelea na matibabu na zile recovery session kuhakikisha kwamba anarejea akiwa bora zaidi kunako kikosi cha Simba. Lakini pia Kenned Wilson Juma tunafahamu na mwenyewe alipata injury eneo la kichwa baada ya kugongana ama kugongwa, kupigwa kisukusuku na mchezaji wa Dodoma Jiji ambaye ni Jabir, na alilazimika kuwaishwa hospitali kwa ajili ya kwenda kupata huduma zaidi kutokana na injury ambayo aliweza kuipata. Kwa hiyo inaelezwa kwamba alishonwa katika eneo ambalo alipasuka baada ya kupigwa kisukusuku hicho, lakini pia pengine atarejea hivi karibuni kwa sababu tunajua kupata injury kama ambayo ameipata Pape Ousmane Sakho yawezekana ikawa ni mbaya zaidi kwa sababu eneo la viungio vya miguu ama eneo la magoti huwa yanachelewa kupona kutokana kama ni internal injury, yani ni injury ya ndani. Kwa mfano mguu ukiteguka, labda henka ikiumia, inakuwa inachukua muda kurecover, pengine wiki mbili tatu, inategemea na jinsi ukubwa wa jeraha ilivyo. Lakini kwa mfano ukiumia kwa kupasuka, ina maana ukishashonwa kile kidonda kikishaanza kupona, basi na unapata fursa ya kurejea uwanjani, unaweza kuendelea kutumika katika mechi ambazo mwalimu ataona ni sahihi kuweza kukutumia. Kwa hiyo hizo ndizo updates za wachezaji ambao wamepata injury katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, na tunajua wakati ambapo ligi imesimama kwa wiki mbili hizi kupisha zile michuano ya kimataifa kama tulivyosema, kwa upande wa timu za taifa, klabu ya soka ya Simba wao wenyewe wakirejea kabla ya ligi kuu kurejea, Simba watakuwa na mchezo wa kimataifa katika hatua ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wataumana na Jwaneng Galaxy Football Club kutokea kule nchini Botswana. Mchezo wa kwanza kama tunavyojua utachezwa huko nchini Botswana kunako Oktoba 15. Kwa hiyo tunavyozungumza hivi sasa Simba ina siku 10 pekee za kuweza kujiandaa kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Jwaneng Football Club. Ndio maana hata wanyota ambao hawajaitwa kunako timu za taifa hawajapewa break, hawajapewa mapumziko kutokana na hizo siku 10 ambazo wanatakiwa kujiandaa vizuri na kuhakikisha kwamba wanakuwa katika shape nzuri kwa ajili ya kuwakabili Jwaneng Football Club. Kwa hiyo ni changamoto hizo ambazo Simba wanazo, wanatakiwa kurecover kwenye injuries ambazo wamezipata, lakini pia wanatakiwa kuandaa vizuri kikosi kwa ajili ya kuelekea katika michuano hiyo ya kimataifa, kwa sababu tunajua ni mechi mbili tu ambazo zimesalia. Endapo Simba atafanikiwa kushinda mechi hizo, basi atakata tiketi ya kwenda katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo Simba anakutana nayo kuhakikisha kwamba anaweza kuivuka na kukiandaa kikosi chake vizuri, na inaweza ikawa na ari nzuri kutokana na ushindi ambao wameupata dhidi ya Dodoma, kwa sababu tunajua Simba walistruggle katika mechi tatu zilizopita, hawakupata ushindi, lakini pia hawakufunga goli. Kwa hiyo mchezo dhidi ya Dodoma umekuja na morali mpya, umekuja na ari mpya baada ya kupata ushindi, lakini pia kufunga bao kwa mara ya kwanza tangu msimu uweze kuanza. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo Simba wanapambana. Hebu nipe comment yako, nazungumziaje injuries walizozipata wachezaji wa Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.